Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana pia ameweza kuandika hapa ujumbe mzito sana kwenda kwa hiki ambacho ameweza kukiandika Marioo au bifu la Marioo pamoja na Chino, ambapo Marioo anadai kwamba Chino ni mtu ambaye anaonekana anapenda sana bifu mpaka anafikia wakati anataka kumuua Marioo kwa sumu, ambako Marioo ameweza kuandika kwamba ndugu zangu, naomba mnisaidie kumuuliza Chino nini niliwahi kumkosea ambacho mimi sikijui zaidi ya kumuonesha upendo na kumsapoti. Ili swala nimelikalia kimya muda mrefu, lakini sasa naona kama imekuwa too much. Mimi pia ni binadamu, kila ninapojitahidi kutengeneza mazingira ya amani na kukubali kuonekana fala ili kila mtu aishi maisha yake, wananiona mimi mnyonge. Hivi ni nani kamwambia Chino kuwa akitaka kuendelea kimziki lazima ni dharaulishe na aonekane na matatizo na mimi? Kama mnakumbuka, alitoka kuniongelea vibaya sana kwenye mitandao ya kijamii, mimi nikakaa kimya, baadaye akaja kuniomba msamaha nikamsamehe, lakini nashangaa sasa hivi ameanza tena kuniongelea vibaya kwenye mitandao ya kijamii na kunidharaulisha. Naombeni mumuulize, pengine yupo na sababu za msingi zinazompelekea yeye kutaka kunilipiza mimi vibaya au ubaya, pamoja na mazuri yote niliyowahi kumfanyia hapo nyuma. Mpelekeni hizo maiki na kamera zote awaeleze nini kibaya nilichowahi kumfanyia, nimewaruhusu. Lakini pia kuna huu ujumbe ambapo anasema kwamba hii chuki imekuwa ni kubwa sana mpaka nimeanza kuhisi pengine alihusika kutuma watu waniwekee sumu ambayo namshukuru Mungu tuliwahi hapo masiku yaliyopita, kwa sababu pia yapo maneno yaliwahi kusikika akisema kwamba kitu kinachomtesa zaidi ni mimi kutajwa kwenye historia ya maisha yake. Kweli ndo tumefika huku, naombeni mumuulize, nimewaruhusu. So Juma Lokole amekuja na kuposti hizo jumbe zote, alafu nakuja na kuandika kwamba niliwaambia mimi hawa bifu lao bado lipo, mkanitukana sana tu. Mungu wangu, pole sana Chino, pole sana Marioo. Chino na Marioo ngoma bado ni ngumu jamani. Yakasa kwamba Chino si mtu mzuri, anataka kutoa wenzie sadaka, Freemason wanahitaji kafara. Sasa kwamba nauliza kama ni kweli mtu akiwekewa oksijeni anaweza kulala ubavu. Kwa sasa kwamba Chino hana shida zaidi ya kuwapiga wanafiki na kitu kizito kichwani, wanachanganyikiwa kama hivyo. Anasema kwamba narudia tena, dogo hana time na Marioo, ndio maana aliwashukuru alowataka. Ila media ndo zilitaka ashukuru wanavyotaka wao. Anasema why yeye Marioo hakumshukuru. Anasema kwamba dogo kwamba hakumshukuru dogo ila hakuulizwa, nonsense go Chino. Anasema kwamba okay. Yakasa pia kwamba huyu akaja akasema kwamba pokea simu anko. Anasema kwamba unatoa macho tu ya nini sasa? Kwa sababu kwamba hit song zote za Chino ni zile yupo na Marioo, hamna ngoma kali zaidi ya hapo. Anasema hutaki basi. Au akasema kwamba nikionaga watu kama hawa wanaohusishwa na ugomvi huwa wanahusishwa watu kama hawa wanahusishwa na ugomvi huwa naamini kweli shetani hajawahi kupenda amani. Mbona keki ni kubwa sana? Anasema kila mtu anaweza kumega kipande chake na ni fresh tu. Yakasa kwamba sio kumega, ni kumegewa kipande, maana wangeruhusu tujitegemee, kuna watu wangepita nao yote bila kujali wengine. Kwa sababu kwamba nani kamwekea mwenzie sumu, hebu niwerewesheni jamani. Yakasa pia kwamba anachosema Marioo, huenda Chino aliagiza watu wamwekee sumu. Yasa kwamba Chino alituma watu wamwekee Marioo sumu. Kwa sababu kwamba mimi mtoto wa Mungu, yeye anatumia waganga. Huyu akasema pia kwamba nimewaruhusu itakuwa ni ngoma kali sana. Kwa sababu kwamba tuliwaambia Chino alimuua mwenzie, mkajifanya wabishi. Tena baada tu ya mwenzie kufariki akawa maarufu balaa. Anasema kwamba sio kajitu kazuri kale kajamaa.
Kaza kwamba kile kijeba na meno yake mengi kinafiki sana. Watu wa Morogoro hasa Waruguru hawanaga shukrani kabisa. Huyu akasema pia kwamba Chino mshamba sana yule. Marioo kapaniki sana, angemwomba ushauri Mondi. How did Mondi handle this handle his beef with Harmonize? Anasema Chino has nothing bad with you. Acha kusikiliza maneno yanayozunguka mwaya. Wanakufanya upaniki bure. Anasema maana hakuna mahali akasema anakuchukia wala kukuongelea vibaya. Wacha kutupa ushahidi mfu. Yakaja akasema pia kwamba Diamond Platnumz alitukanwa hadi kwa wimbo, lakini mwamba alikaa kimya. Chino aache ujinga, ana usanii wa kishamba wa kizamani. Marioo kuwa msanii mbona yani kwamba Marioo kuwa makini mbona anaepukika haya. Punguza watu wa karibu mnaoshare nao wewe pamoja na Chino. Huyu akasema pia kwamba hapa kuna mambo mawili. Moja ni uongo, oksijeni pale puani, ile tubu ikishaingia puani ni lazima upitishe juu ya masikio ili kusapoti ukaaji wake puani. Haiwezekani ikapita hivyo chini ya masikio, ni kichekesho. Mbili, mgonjwa anayehitaji oksijeni hawezi kulala hivyo, yani flat na left side position. Anasema mwisho kama ni kweli basi niwape pole wahudumu wa hiyo hospitali, hawajui wanachokifanya. Akaja akasema pia kwamba ni uongo kweli, hii ni kiki tayari, niko pale nimekaa. Anasema kwamba yule dogo Chino anawatoa roho, anawatoa kwamba yule dogo Chino okay, ana roho mbaya sana. Sawa.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.